Sasa tunaenda kwa Mheshimiwa Balozi Pindi Hazara Chana na atafuatiwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa PAC Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, lakini ili kutimiza itifaki nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Tanzania inang'ara, amefanya ziara katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Spika, kuhusu viwanja na majengo mengi yamezungumzwa. Mimi nitazungumza kidogo ili kuavoid kurudia. Mheshimiwa Spika, umefika Nairobi kwenye ule ubalozi. Tuna kiwanja kile muda mrefu sana. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, majengo haya ambayo waheshimiwa wengine wamezungumza, sio lazima tujenge kwa kutumia mtaji wa serikali. Tunaweza tukajenga kwa kutumia public private partnership. Unaweza ukaingia mashirikiano na taasisi mbalimbali. Nachukulia mfano labda CRDB Bank wanataka kufungua branch pale. Kwa hiyo CRDB Bank mnakubaliana public private partnership. Sisi uwekezaji wetu unakuwa ni ile ardhi. Kwa hiyo ningeomba eneo hilo la majengo na viwanja tuweke kipaumbele sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tujitahidi kuendelea kuwapa viwanja mabalozi. Hapa Dodoma sasa hivi Mheshimiwa Spika ndio makao makuu. Tutafurahi makao makuu tuanze kuona bendera za mabalozi zinapepea. Ubalozi wa nchi hii uko hapa Dodoma, ubalozi wa nchi hii. Na Mheshimiwa Spika, tukiwapa viwanja balozi hizi, kimsingi huwa tunabadilishana ile good gesture ambayo sisi tumewaonyesha, na wao vivyo hivyo wanatupa viwanja kule katika makao makuu ya nchi zao. Kwa hiyo nipongeze sana Mheshimiwa Waziri hapa, mtusaidie na naibu, tuna imani kubwa sana na nyinyi. Hata zile Mheshimiwa Spika balozi ambazo hazina ofisi hapa Tanzania, ziko balozi ambazo zina save Tanzania lakini wameweka ofisi zao katika nchi zingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na hapa mimi Mheshimiwa Spika nakuja na swali. Tunatambua kwamba tunazo balozi takriban 30 hazina ofisi Tanzania. Tujiulize kwa nini? Mheshimiwa Spika, balozi hizi ambazo wanakuja kufanya kazi na sisi, wana present credential, hawana ofisi, tuwashawishi Mheshimiwa Spika. Unakuta hizi balozi nyingi zimekaa katika nchi fulani na zingine nchi fulani. Sisi tujiulize, tatizo ni nini hawaweki ofisi hapa? Tuwape incentive. Kama ni masuala ya VAT huwa wanadai, tuwarudishie kwa wakati. Mawasiliano tuimarishe Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ubalozi mmoja ukiwepo hapa Tanzania, wanatumia mafuta, wataajiri vijana wetu hadi wa kule Njombe huko Ludewa wataajiriwa, kutakuwa kuna local based staff, wahudumu gardener, wale watu wa security, uchumi unaongezeka Mheshimiwa Spika. Kuna baadhi ya nchi, yani wao uchumi wao unaongezeka kwa kuamua tu kuweka taasisi za kimataifa, dola zinapita mishahara kwenye akaunti. You see, Mheshimiwa Spika, hizi balozi 30 naomba to pay attention. Hatujachelewa na balozi zingine mpya ambazo zinaendelea kuweka mashirikiano na Tanzania. Tuombe wanapokuja kuomba kuanza ubalozi na sisi, tuombe waweke ofisi. Mzunguko wa pesa Mheshimiwa Spika, ukiwa na ubalozi mmoja tu, matumizi ya balozi mmoja kwa hizi nchi za nje zikiwa hapa kwetu, unakuta sio chini ya dola 60,000 kwa mwezi. Bado hapo mishahara inapita kwenye mabenki. Kwa hiyo uchumi huu utaongezeka. Kwa hiyo niombe sana Madamu Waziri, tuna imani utusaidie, naibu waziri, katibu mkuu, wote hawa ni wataalamu maguru wa foreign. Balozi hizi zije na watoke Tanzania kwenda nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kutoa huduma, kuserve, au waende nchi za SADC kutokea Tanzania. Wanapoenda Mheshimiwa Spika, wanatumia ATC, ni mfano tu. Kwa hiyo uchumi utabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo naendelea kuunga mkono hii hoja na haya changamoto ndio naziweka mezani. Mheshimiwa Spika, la watumishi limezungumzwa. Kuna baadhi ya vituo Mheshimiwa Spika hatuna maafisa wa uhamiaji, na kuna kada zingine nyingi Mheshimiwa Spika kwa kweli ambazo ni muhimu sana. Kada hizi Mheshimiwa za afisa wa uhamiaji, pale unahitaji utoe visa, tourist visa, unahitaji utoe business visa, unahitaji utoe multiple entry visa.
Sasa kada hizi wakati umefika tuone namna gani wataalamu hawa wanaenda. Katika hilo hilo eneo, Mheshimiwa Spika, la visa, kuna visa inaitwa referred visa. Sasa hivi visa zinatolewa kwenye mtandao. Lakini hiyo referred visa, mara nchi hiyo inapoomba kupata visa watu wake, lazima taarifa ziende makao makuu ya nchi na wafanyie upekuzi. Wakati mwingine swala hili mchakato wake unachukua muda mrefu. Mheshimiwa Spika, tuko kwenye uchumi shindani. Tuangalie listi yetu ya referred visa. Unakuta sisi tumewekea nchi kadhaa referred visa, lakini ile nchi ambayo sisi tumeiwekea referred visa yamkini yenyewe haijaweka referred visa kwa Tanzania. Kwa hiyo naomba tu review list ya nchi ambazo tunazitambua kama ni nchi za referred visa. Mheshimiwa Spika, leo hii mtalii anakuja anasema nataka kuja Tanzania. Tunasema nchi yako iko kwenye referred visa, subiri wiki 3. Mheshimiwa Spika, ataangalia mlima Kilimanjaro kutokea nchi jirani. Mheshimiwa Spika, ataenda nchi jirani, atasema Zanzibar inafanana, beach ya Zanzibar inafanana na beach fulani ya nchi jirani. Ata opt kwa sababu ile nchi jirani, mheshimiwa, inampa visa on arrival, lakini sisi tunamwambia you know sir, referred visa, you have to wait 2 weeks. Anakwambia vacation yangu imeisha, my holidays are gone, I can't wait. Ataenda nchi nyingine. Kwa hiyo twende na reforms, Mheshimiwa Spika. Waziri mtusaidie, tunaomba sana. Wenzetu nchi jirani wameshabadilika, hamna ma referred visa, inategemeana. Huko nyuma wakati wa tunapigania uhuru na nini, changamoto zilikuwepo. Sasa hivi kuna mitandao, watu wa usalama wanajua kujua kama huyu ni criminal ama vipi. Eneo lingine kwa haraka haraka, Mheshimiwa Spika, diplomasia ya uchumi. Balozi zetu nawapongeza sana mabalozi wote, wanafanya kazi kubwa nzuri sana diplomasia ya uchumi. Hapa tuendelee kuimarisha, Mheshimiwa Spika. Tunao za kutoka Njombe, Mufindi. Mimi nashukuru sasa hivi mbao za Mufindi Njombe, Mheshimiwa Spika, tumejitahidi zinakwenda mpaka Somalia. Lakini ili jambo hili lifanikiwe, Mheshimiwa Spika, mahindi, viazi na mazao, korosho, pamba, ili tufanikiwe lazima tupeleke taarifa za kutosha katika balozi zetu, kiasi kwamba mwekezaji anapoenda pale ubalozini, anapoulizwa kwamba una tani ngapi za pamba, una tani ngapi za korosho, isiwe tena ngoja kwanza niwasiliane na wizara waniletee. Inachukua muda, Mheshimiwa Spika. Lakini taarifa hizi zikiwa kwenye website za balozi zetu, e-government, yani ni haraka sana, wawekezaji watakuja, tutapata masoko na watatangaza fursa mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana mabalozi, wamekuwa wakifanya kazi kubwa nzuri sana. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ambalo ni muhimu, Mheshimiwa Spika, tufungue balozi mpya. Tusiogope kufungua balozi mpya. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tumefungua balozi mpya takriban 7-8. Ni pongezi nyingi, lakini dunia ni kubwa. We need to connect. Tuendelee kufungua balozi. Mheshimiwa Spika, unaweza ukachagua nchi ukafungua ubalozi pale, unaamua kupeleka chai. Unasema nchi fulani ni soko langu la uhakika la chai. Sasa hivi tunauza chai, Mheshimiwa Spika, takriban $7 kwenye mnada wa Mombasa. Lakini chai inaweza ikatokea bandari ya Tanga.
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, nimekusikia.
Asante Mheshimiwa Spika, ninaomba nimpe taarifa mzungumzaji anayezungumza sasa kwamba anachokisema ni sahihi. Mji wa Guangzhou ni mji ambao ni mji wa kibiashara, lakini pale hatuna balozi mdogo ambaye angeweza kusaidia wafanyabiashara wetu wakienda wakasaidiwa kwa haraka. Ninamuunga mkono na nampa taarifa hiyo.
Taarifa hiyo unaipokea Mheshimiwa?
Mheshimiwa Spika, naipokea na nimekumbuka kuweka msisitizo. Chini ya balozi kuna honorary consul. Na, you see, kwa hiyo tunaweza tukaweka kansela mkuu. Pia tunaweza tukaweka honorary consul. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Unakuta nchi hatuna uwakilishi, hatuna honorary consul, hatuna kansela mkuu, kansela general. We need to connect. Huu ni wakati, Mheshimiwa Waziri, tusaidie.
Tuna balozi chache sana tukilinganisha na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za SADC. Wenzetu wanafunguka, wanafunguka. Wakati umefika Mheshimiwa Spika, vijana wetu hawa wakasome nje, wapate fursa mbalimbali za masomo, utaalamu wa aina mbalimbali. Sijasikia kengele nadhani, naendelea. Asante Mheshimiwa Spika. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, diaspora. Diaspora wa Tanzania walioko nje Mheshimiwa Spika, wanarudisha pesa nyingi sana nyumbani. Wanasaidia kuongeza uchumi. Duniani kote diaspora wamekuwa ni tool muhimu sana. Kwa hiyo diaspora wetu ambao wako nje, nipongeze sana mabalozi wamekuwa wakiwasajili. Naunga mkono hoja.
Asante sana Dr. Pindi Hazara Chana. Mheshimiwa Balozi.